Katibu mkuu wa Jumuiya ya Kujihami ya NATO Jens Stoltenberg ametahadharisha kuhusiana na athari zinazoweza kutokea endapo makabiliano kati ya Urusi na Ukraine yatageuka na kuwa vita kamili.
Today we will discuss how NATO can address the causes of instability and step up our efforts in the fight against terrorism.
Akizungumza katika kikao na waandishi wa habari baada ya kukamilika kwa mkutano wa kilele wa jumuiya hiyo mjini Madrid, Stoltenberg amesema vita kama hivyo vinaweza kusababisha mahangaiko, vifo na uharibifu mkubwa. Stoltenberg pia amezungumzia swala la Finland na Sweden kujiunga na NATO.
Finland na Sweden ni mataifa huru na wana haki ya kuchagua mkondo wao wenyewe na kujiunga na NATO.
Finland and Sweden are sovereign nations, and they have the right to choose their own path and to join NATO. We have welcomed them into our alliance, and we are, of course, prepared for any eventuality.
Tunawakaribisha katika jumuiya yetu na bila shaka tuko tayari kwa lolote lile.
But at the same time, I think what we see now in Ukraine demonstrates that
Ila wakati huo huo, nafikiri kile tulichokiona nchini Ukraine kwa sasa ni kwamba Urusi imejikita kabisa katika vita hivyo.
Russia is now fully focused on that war.
Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz naye ameikosoa Urusi inayodai kwamba jumuiya ya NATO inafanya ubeberu kwa kuongeza wanachama wake.
In its neighborhood.
Tatsächlich ist es Putin, der Imperialismus zum Ziel
And it is actually Putin who is
Kwanza ni Putin aliyeufanya ubeberu kuwa lengo la sera zake.
seiner Politik gemacht hat und zum Gegenstand seiner Politik.
Ni yeye ndiye anayedai kwamba baadhi ya nchi majirani zake ni sehemu ya nchi yake, na Ukraine amechukua hatua ya kunyakua ardhi.
Er ist derjenige, der sich in Aufsätzen dazu äußert, dass ein Teil seiner Nachbarländer eigentlich Teil von seinem Land sind und in der Ukraine zur Tat geschritten ist,
Huu ndio ubeberu na hauwezi
Ukraine, he has put
ein Stück Land zu
kuitwa jina lingine.
into action.
erobern.
He has tried to conquer territory, and that is what imperialism is.
Das ist etwas, was Imperialismus ist und auch nicht anders bezeichnet werden kann.
Hatua ya Urusi kuivamia Ukraine imeuharibu usalama wa Ulaya na kuipelekea NATO kupeleka vikosi vya kijeshi na silaha mashariki mwa Ulaya katika kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa tangu enzi za vita baridi.